Bishop ndio ana confirm. Sasa Mama Taifa, wewe fika hata 81. Huduma iendelee mpaka uachie. Hata yeye ako na Israel kwa nyumba yake. Sasa Bishop utawabariki.
Mungu akubariki, akuongeze miaka mingi upite hiyo niko nayo 71. Nimesema asante. Mzee wangu alikufa tarehe 15 mwezi wa 8. Asante sana, barikiweni.
Haleluya. Tusimame kama unaweza kusimama. Hii mama anajitia nguvu. Haleluya. Tunapoomba, ambia Mungu jambo kwa sababu ya hii huduma, me and you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwaminifu na wa uzima ni wewe. Neno lako linasema ya kwamba dini iliyo kweli ni kuwafikia wasiojiweza, wanyonge na wadhaifu na wale hawana nguvu za kifedha. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya haya maono uliyempatia Evah Mwalili pamoja na familia. Natangaza baraka za ajabu katika hii familia. Panua mipaka yao katika jina la Yesu. Wote wanaofanya kazi na wao, Mungu, ninawaombea baraka za ajabu. Naomba kibali Bwana wakapate kwa mataifa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wale walikuja leo kuitikia hii mwito. Wengine pengine wana ni aibu, lakini Bwana, hii ni matendo yako na hii ni kazi yako. Nabarikisha wote waliyeitikia hii mwito, wale ambao nyumbani hawajafika kwa sababu ya ugonjwa. Natangaza Bwana, kesho wakaamuke na kujia zawadi yao katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama Bwana ninamwombea ambaye aliachwa na amefika miaka 71 na kuwakilisha wale wengine, na waombea neema, kibali na ushindi kutoka leo. Jehova, wasikose mtu wa kuwatembelea, wasikose mtu wa kuwainua, wasikose mtu wa kuwatia nguvu, wasikose mtu wa kuwaletea kitu ya kuwekelea mezani katika jina la Yesu. Na kutoka leo wale wana nyumba za kukondesha wasikose cha kulipa katika jina la Yesu. Bwana, panua hii huduma katika jina la Yesu. Asante kwa mchungaji Michael na mke wake na kanisa waliokubali hii huduma itendeke mahali hapa. Panua mipaka yao, kutana na hitaji ya kanisa hili katika jina la Yesu. Mwokozi wa uzima, naombea Evah Mwalili hivi Bwana ukawabariki hata na magari ya kubeba vitu nyingi, wabariki na fedha, wabariki na fedha, wabariki na fedha Mwokozi, wakafikie the number they are meeting now. I declare as we enter 2022, as the 2022 will come to an end, they shall be ministering to 100 people in the mighty name of Jesus. They shall be having caravan to move wherever they shall wish to go in the name of Jesus Christ. Father, we thank you. Twakushukuru maana unasema anayehudumia maskini anakukopesha. Wamekukopesha siku nyingi, walipe sasa, walipe sasa, walipe sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.